Anhu wa arda. Na kama tulivyotaja katika khutba iliyopita, walikwenda pamoja na Ishaq ibn Rahawayh Makka, wakiwa wanakusudia baada ya hapo waende Sanaa Yaman, waende wakachukua hadithi kutoka kwa Abdurrazzaq As-San'ani mwenye Al-Musannaf. Wakifika Makka, kuna halaka mbili za hadithi. Kuna halaka ya Sufyan ibn Uyayna ambaye kwamba ni Sheikh la al-Imam Shafi'i, na kuna halaka ya al-Imam Shafi'i ambaye kwamba ni mwanafunzi wa Sufyan ibn Uyayna. Sasa atakwenda wapi al-Imam Ahmad ibn Hanbal? Taban, panapokuwa na darasa mbili, mmoja ni ya shekhe, nyingine ya mwanafunzi, mara nyingi hasa ikiwa ni hadithi, mara nyingi watu hukimbilia kwa shekhe kwa sababu kuna sanad ambayo kwamba ni fupi kati yake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nichukue kwa mwanafunzi alafu anipitishe kwa yule shekhe? Nichukue moja kwa moja kwa shekhe mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Imam Ahmad aliacha darasa ya nani? Sufyan ibn Uyayna, akaenda katika darasa ya al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu. Ishaq ibn Rahawayhi anamshangaa, amwambia unafanya nini ya Ahmad? Akamwambia infataka hadithun bi'uluwin wajadtahu binuzulin, ikiwa utakosa hadithi kwa sanad ambayo kwamba ni ya juu, uweza kuipata kwa sanadi ya chini. Yani badala ya kuwa kati yako na mtume watu watano, wawe wa sita, wawe saba, wawe 10, lakini hadithi uweze kuipata hata kama ni kwa sanad ambayo kwamba itakuwa ni ndefu. Lakini amwambia infataka aklu hadha alfata, ikikupita akili ya huyu kijana, lan tajidahu abada, huwezi kuipata kwengine. Amwambia naenda kwake huyu kwa sababu ya akili yake, namna alivyokuwa anazichambua hadithi na kutoa usuli na kawaidi katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndio maana safari moja anamwambia mtoto wake Abdullah, mtoto wake Abdullah anashangaa, anamwambia ya imam au ya abati, man hadha ash-Shafi'i alladhi araka tad'u lahu ba'da kulli salah, nani huyu Shafi ambaye kwamba nakuona wamuombea kila baada ya swala? Imam Ahmad miaka 40 asema kila nikiswali namuombea Imam Shafi. Mtoto wake akashangaa, nani huyu? Imam Ahmad akamwambia kana Shafi'i kashamsi lidunya wa kalafiyati linnas fanzur hal lihadhaini min iwad au hal lahuma min khalaf. Asema al-Imam Shafi alikuwa kashamsi lidunia, ni kama jua kwa dunia. Angalia faida ambazo kwamba dunia zinapata kutokamana na jua, mwangaza, kama ni vitamin D, kama nini, faida zote zile unazozipata kwa kupitia jua. Basi al-Imam Shafi alikuwa ni kama jua kwa dunia. Asema wakal afiyati linnas, na alikuwa ni kama afya kwa mwanadamu ama kwa watu. Unaonaje neema ya afya? Leo ikiwa utapewa mali yote ya dunia lakini huna afya, mali yale yatakusaidia nini? Utakuwa unaadhibika tu, huwezi kula baadhi ya vyakula, huwezi kufanya baadhi ya mambo, lakini ukawa na afya ndo neema kubwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi badanihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya wama fiha. Kwa hivyo amwambia Shafi ni kama jua kwa ulimwengu, Shafi ni kama afya kwa mwanadamu. Sasa hebu angalia, kuna badali ya hivyo vitu viwili. Al-Imam Ahmad anamuuliza mtoto wake radhiyallahu anhum wa ardahum. Kwa hivyo Al-Imam Ahmad akapambana na Al-Imam Shafi'i, akachukua elimu kutoka kwake, na alikuwa akimheshimu heshima sio ya kawaida, alikuwa akimpenda mahaba sio ya kawaida. Na tumeashiria katika khutba iliyopita, Al-Imam Shafi'i alipokwenda kumzuru Al-Imam Ahmad, Imam Ahmad alisimama pamoja na kuwa ni taabani mgonjwa, akasimama akambusu Al-Imam Shafi'i kati ya macho yake, akambusu katika kichwa chake shekhe lake Al-Imam Shafi'i. Na baada ya hapo akatoka akaenda akawa anavuta kamba ya mnyama wake. Habari zilipomfikia Yahya ibn Ma'in anashangaa, anamjilia Imam Ahmad, anamwambia ya Aba Abdillah, اضطرك الأمر إلى أن تجر حبل بغلة الشافعي, umfikia daraja mpaka kuvuta kamba ya mnyama wa Shafi. Mambo gani hayo unayoyafanya? Akamwambia, na wewe ungekuja upande wa pili ukavuta kamba ya upande wa pili ungenufaika zaidi. Man arada alfiqha falyalzam ash-Shafi'i, anayetaka fiqhi ashikamane na al-Imam Shafi'i radiyallahu anhum wa ardahum. Alikuwa na adab ya kiwango hichi al-Imam Ahmad, na tunasema daima elimu ni kwanza ni adabu kabla ya kuchukua elimu. Hivi ndivyo walivyokuwa salafu saleh wakiwafundisha watoto wao adabu kabla ya elimu. Na tulipomzungumzia al-Imam Malik tulitaja maneno ya mtoto ya mamake alipomwambia nenda kwa Rabia kajifunze adabu kabla ya elimu. Nenda kwa Rabia kwanza kajifunze nini? Adabu kabla ya elimu.
Na Ibn al-Qasim mwanafunzi wa al-Imam Malik asema, nilikaa kwa Imam Malik miaka 10, miaka 8 najifundisha adabu na miaka 2 najifundisha elimu, nikatamani lau miaka 10 yote ningekuwa najifundisha adabu. Hivi ndivyo walivyokuwa, eh? Ihtiram kati yao, pamoja na ikhtilafu zilizokuwa kati yao, pamoja na kutofautiana kwao katika baadhi ya masail, lakini walikuwa wakipendana, wakitembeleana. Leo sisi tukitofautiana tunapigana vita, leo sisi tukikhtalifiana tunakatana, leo sisi tukikhtalifiana tunatukanana. Tumetoka wapi haya? Ikiwa aima tunaowafuata hawakuwa hivyo, tunajiiga.